So kama unahitaji kuondoa advertisement kwenye simu yako au kwenye application yoyote unayotumia, kuna simu ambazo ukinunua bila hata kudownload application nyingine yoyote, zenyewe automatically unakuta ndani zinawekwa kuna advertisement pale endapo tu utakuwa umewasha data. Sasa ukitaka uondoe kitu kama hicho kwenye application au kwenye simu yako, unachotakiwa kufanya, fungua settings kama mimi nilivyofungua, then nenda kwenye search bar. Umeona, andika hili neno, ngoja ni zoom ulione vizuri hilo neno imeandikwa hapo private DNS, au unaweza ukaandika tu DNS. Umeona itakuja private DNS kama ilivyokuja hapo. Then njoo hapa chini palipoandikwa private DNS, bonyeza hapo. Then njoo bonyeza hapa chini palipoandikwa private DNS provider hostname, then bonyeza hapo. Alafu utatype hili neno hapa kama unavyoona hapa chini hivyo, then utabonyeza save. Umeona, utarudi kwenye ile application sasa, funga, then uje uifungue tena. Kwa ndio hivyo kama unavyoona hapa chini haitokuja tena kutokea. Umeona? Kwa ndio hivyo. Kama ni kwenye simu then nadhani unatakiwa restart. Ukisha restart then hizo advertisement zitakuwa haziji tena. Kwa ndio hivyo. Follow ili upate notification video mpya zitakapotoka.